Watu ambao wana hiyo tabia, unamwambia kitu aidha kwa kusahau au ndo jinsi tu alivyo, yani anakuwa kama ni mpuuzaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa huyo ambaye amemlalamikia huyo mtu wake aliyomuomba hela afu akawa
Okay.
Mhm.
anamlalamikia, huenda ameshazoea, yani hivyo vitu ni kwamba anakutana navyo vya kuchosha, yani ni kila mara anakutana na scenario hiyo hiyo, yani tukio ni hilo
Mm.
Hadija mara nyingi ananifurahishaga sana.
hilo.
Mm. Lakini Hadija, wewe hujawahi kukutana na hiyo situation, mtu unamwahidi kitu hata kama sawa utamtekelezea, labda umekwama na mishemishe mbili tatu, akaanza kuporomosha messages ama anapiga simu mara kwa mara ile za usumbufu ule, yani kana kwamba ni haki yake yeye wewe kumsaidia pasi na kuchelewesha hata kidogo.
Mm.
Hujawahi kukutana nazo hizo?
Okay.
Nimewahi kukutana nayo, lakini pia sio mwingi wa ahadi.
Mm. Safi.
Mimi kinachoniuma zaidi ni kwamba huyo mtu anakusumbua kweli kweli.
Mm.
Ukishamtumia hiyo hela, hata kusema asante hakuna.
Hicho hicho.
Kimya. Imewahi kunitokea mara nyingi, yani huwa mi narudisha pesa.
Na wewe uliniambia unarudishaga.
Na nimewahi kurudisha mara nyingi tu. Wewe ukiniomba pesa nikakutumia, alafu ulikuwa unanisumbua.
Sasa baba mzazi inategemea.
Na mi
Unajua kuna ile umenitumia hela afu mimi nilikuwa na shida nayo. Kwa hiyo chapu nafikiria niende nikatoe kwa wakala, niende nikafanye nikafanye nikafanye.
Mm.
labda uwai namna hiyo.
Nasahau kurudi kukuambia asante. Kwa hiyo baadaye unaweza kuniambia umeiona?
Okay.
Hii nimeiona, asante, nashukuru sana.
Yani lakini mwanzo alikuwa anasumbua kweli
Kutokana na nini? Nilikuwa na face nini? Nilikuwa na changamoto gani?
Mm.
kweli, alafu ushamtumia.
Mm.
Jamani, kwani neno asante unapungukiwa nini? Siishe dakika moja tu.
Inategemea niko na hali gani baba mzazi.
Kabisa. Sasa kwa kumalizia hapa, mimi nafikiri jambo moja zuri zaidi ambalo kila Mtanzania ambaye anatusikiliza kwa sasa na ambaye sio Mtanzania anatusikiliza kwa sasa, vitu vikubwa vya kuzingatia kwamba kama mtu unaona hauna uwezo wa kumsaidia mtu kitu, usiahidi.
Kabisa.
Yaani mwambie tu kwamba mimi sasa hivi siko vizuri, kwa sababu ukimwahidi mtu unampa matumaini makubwa zaidi.
Hamza, nikuongezea hapo. Ninakuwa tayari nimeshatarajia na nishaweka kwenye bajeti fulani, atanitumia shilingi fulani na nitaifanyia kitu fulani.
Kwamba
Umeme hapa umekatika na kutafuta unanizingua na uliniahidi
Asante
kabisa kabisa.
bro.
jamani,
Na la mwisho sasa, na yule ambaye anaahidiwa basi ajitahidi kuwa na subira kidogo, kwa sababu huwezi jua mwenzako ambaye amekuahidi kwa wakati huo yuko
Ya kabisa.
Ashakopa.
katika changamoto gani. Sijui kama tunaelewana eh?
Asante sana.